Kusumbua serikali.
Ndugu yangu,
Ngoja.
ndugu yangu, nasikia kwamba watu wanavaa sufuria kwa kichwa, wanatembea kwa maandamano, wanasema unga ipungue ifike shilingi 50.
Yes.
Kwako unasema maoni gani?
Hakuna vile mahindi itateremka ifike shilingi 50 bila watu kushika jembe kwa mabega waende shambani.
Ehe.
Chakula inashuka kutoka kwa shamba.
Si baba anaandamana unga irushuke chini.
Wa kuandamana waandamanie kwao. Mimi kwangu nimelima, nimefanya ukulima vizuri, nimekomboa ng'ombe zimenilimia, nimenunua mbolea, nimenunua mahindi, nimepalilia, nimelipa watu wa kuvuna, nimekongoa, nimeanika, nimekausha mahindi, alafu nilete kwa soko nikuuzie na shilingi 50.
Si baba ameandamana mshukishe?
Akiandamana
Mwameka sufuria kwa kichwa.
alipanda kwa kichwa, afune kwa kichwa. Ya kwangu yakae kwa store, nitakuwa nikikula polepole, watu wakiandamana, wengine wakikufa njaa. Msilaumu ati serikali ilete chakula.
Na nasikia kwamba wakati wa baba akiwa na Uhuru, unga ilipanda kama vile iko ama imepanda wakati Ruto ameingia.
Wakati ilipanda akiwa na Uhuru, yeye ni kama alikuwa amepanda kwake, hakuwa anasikia hiyo njaa.
Mhm.
Saa hii hakupanda kwake ndiye anasikia njaa, ndiye anasema tuende maandamano. Sisi hatuendi maandamano, sisi tumefuna kwetu tunashaka na hatuendi kwa maandamano. Mzee, ambia watu wa kwako wapande wafune na wao pia wakuwe na ya kwao.
Na wapunguze bei.
Mkitaka kupunguza bei, anza na kupunguza samaki.
Oh, samaki pia imepanda.
Mtapandisha aje cha mboga alafu unga ikue chini.
Mteremshe. Oh.
Sasa kila mtu ajivunie ya kwake. Sisi tunajivunia korokoro yetu, chakula kwetu.
Nimeona baba akitishia Ruto akimwambia asarende, aongee, la sivyo maandamano litakuja tarehe 1 mwezi wa 9. Unasemaje?
Eti Dokta William Samoei Ruto asarende aliyeenda ng'ambo IC,
Ehe. Ruto asarende. Ehe. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi? ICC.
akaruti, alafu amepata serikali akiwa nje ya serikali ati asarende.
Ehe. Ehe. Asarende. Kwa sababu ya baba. Unasema baba, wewe unajua hujui baba.
Dr. William Samoei Ruto na Riggy G Gachagua
Eh. Eh, Kajeta. Ehe.
waachane na hao watu, mzee atakufa na pressure.
Hawezi surrender.
Na sina mengine, wacha tuzoee hiyo maisha, tukule kwa hiyo maisha, kwa kuwa wao ndio walifanya hiyo maisha ikuwe hivyo, wacha tuzoee kukaa na hiyo maisha.
Eh. Eh. Alafu huyu mkubwa wa cabinet wa ma CS anaitwa Mudavadi. Mudavadi Waluhya wamemdharau sana, wamesema alipotea. Kweli si kweli?
Tumekaa na Raila miaka mingi kama Waluhya.
Eh. Mm.
Mudavadi walikuwa na Raila wakati ule, wakakuja wakakuwa kwa court, alikuwa na Raila, wametengeneza NASA akikuwa na Raila, ikaisha.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Saa hizi hamwezi tuambia alipotea njia. Tulikuwa tunapotea njia tukienda wapi? Kule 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 Kanani, tukapata mamba tukarudi.
Kanani. Mkapata mamamba kwa mto mkarudi.
Sasa saa hii serikali iko kwa mikono ya Mluhya. Waluhya wajikaze, wafute maendeleo nyumbani kwao. Hakuna mahali tulipoteza. Kumbe wanatakanga tukiishi kwa maandamano, tukikufa, tukikosa kupanda. Ndio maana kampuni zetu zimeanguka, kina Nzoia kuna miazi, kwa sababu hakuna miwa.
Alafu wanasema kwanza watu wa Bungoma ndio wabaya zaidi, yani walipotea kabisa.
Na ndio maana vizuri na sisi hatuandamani kwa sababu tuko na chakula ya kutosha, hatulii njaa.
Na baba wa Roma. Ehe.
Wenye wanalia njaa, nyinyi endeleeni kwenda maandamano mkisikana.
Hey. Na sasa hii jambo la mwisho ni kwamba hawa watu wa rais wanaongea vibaya sana. Wanasema hakuna kuongea, hakuna serikali ya handshake, hakuna nini na nini, na wadadili na baba mpaka Bondo. Wewe unasemaje hiyo maoni?
Wangoje miaka 5 kama wanataka kurudi kwa kiwanja, wangoje miaka 5 wajiulize ni wapi walikosea, warudi kwa tepe. Miaka 5 si mbali, lakini kutusumbua sisi, tunafanya kazi yetu, tunajituma, tunapata unga, mnaharibu maisha, mnarudi kusema maisha ni mabaya. Maisha si mabaya, watu wamezoea maisha ya bure. Hata wasukishe unga ifike shilingi 50, mwenye amezoea kuiba ataiba tu, mwenye amezoea kukaa tu akiombaomba wataomba tu. Mmewajua.
So solution ni gani?
Solution, warudi nyumbani, wajue wapi walikosea. Kama ni kwa shamba, warudi kwa shamba, kama ni kwa kutafuta, watafute.
Lakini story ya baba na nani ya kusahau?
Baba na rais kusema watasamiliana, hakuna cha hiyo kusamiliana, salamu hakuna.
Samiliana ndio nini?
Walizamiliana na Ruto na Uhuru, maisha ikaharibika, ikafika mahali iko, wakakopa China. Hiyo barabara walijenga, hiyo super highway, hata mimi mwenyewe sijapita juu yake na sitawahi pita juu yake, sifanikiwi na chochote. Na hiyo madeni ndio tunalipa, ndio wamefanya tunakaribika. Huyo ushuru ikae juu, hata ipande ifike juu zaidi. Ndio wa uwerevu waerevuke, wajinga waendelee kuwa na ujinga yao.
Eh. So asante sana kwa maoni yako. Mungu akubariki sana.
Haya.